Katikati kwa madhabahu. Ambia Baba, nikumbuke. Natamani kubeba neno lako, lakini dunia kuna mambo mengi. Nitenge na mambo ya dunia, nielekeze katika neno lako, niwezeshe niamini neno lako. Fungua masikio yangu ya kiroho niweze kusikia neno lako. Fungua macho yangu ya kiroho niweze kukuona ewe Bwana. Yesu, nisaidie kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen kwa sauti. Nataka kufundisha kuhusu madhabahu za kifamilia. Madhabahu za kifamilia. Kitu ambacho unafaa kujua ni ya kwamba hakuna familia ambayo imeinuka tu bila madhabahu. Kila familia iko na madhabahu yake. Madhabahu iko na nguvu sana. Kuna madhabahu aina mbili, madhabahu aina mbili katika dunia. Madhabahu inayonena mema na madhabahu inayonena kinyume na maisha ya watu, inayonena maovu. So hizi ni madhabahu tu mbili, aina mbili zina operate katika dunia. So mtu ukiwa mwamini, nataka ujue kwamba usikose kuamini hizi mambo za madhabahu. Ni ukweli ziko zinafanya kazi, nami nimeshuhudia, nimeona kila familia kuna madhabahu ambazo ziko pale. Madhabahu ziko na nguvu ya kucontrol familia mzima, control familia mzima. Na ile kitu inafanyanga madhabahu iwe na nguvu ni sadaka ambayo ilitolewa kwa hiyo madhabahu. Kuna madhabahu ingine inatolewa sadaka once and for all, lakini zile madhabahu nyingi ya kuzimu ambayo naona leo hii zinatolewa sadaka kila wakati, ndio hiyo madhabahu iweze kuwa na nguvu. Sasa wewe ukiwa mwamini ambaye umefunguka macho ya kiroho, unafaa kujua ni madhabahu gani zinafanya kazi pale kwa familia yako. Ni madhabahu gani iko pale kwa familia? Wewe kutaka kujua madhabahu ambayo inatawala familia, si lazima uende kwa manabii wakutabirie, no. Wacha nikwambie, madhabahu wakati zinafanya kazi, wewe utajua, wewe utajua, wewe utajua. Lakini kile kitu ambaye Mungu aliniongelesha wakati alikuwa ananipatia ujumbe ni ya kwamba watu wengi huwa wanafungwa macho wasiweze kutambua ni aina gani ya madhabahu iko pale kwa familia, kwa sababu wewe ukiitambua kama ni madhabahu mbaya, utaenda kupigana na hiyo madhabahu. So unakuta watu pale kwa familia wanafungwa macho. Kwa mfano, wakati watu wanang'ang'ana, hawana kazi, hawajengi, hawafaulu, hapo wewe utasema nini iko pale kwa familia? Hata kabla hujaendea nabii, utajua kile kiko katika familia ni madhabahu ya umaskini. Direct, madhabahu ya umaskini. Sasa ukishajua ni madhabahu umaskini iko pale katika familia, unafaa kufanya nini? Sasa hiyo ndio changamoto. Ile kitu ambayo unafaa kufanya ndio wengi hatujui. Wengi tumetumia njia kama moja, maybe ya kwenda na sadaka sijui kwenye madhabahu nini, Lakini kuna njia mingi ambayo nitakufundisha ya kunyamazisha madhabahu ya aina yote ambayo inaenda kinyume na familia. Bwana asifiwe. Wewe vile umeokoka na unatembea katika wokovu, je, ni madhabahu ya Kristo peke yake inafanya kazi katika maisha yako? Ama kuna madhabahu ingine inapigana na maisha yako? Utajua ya kwamba kuna madhabahu mahali inapigana na wewe. Ndio maana nakwambia hii dunia ni dunia ya vita. Ukitaka uishi maisha yako ya raha, lazima upigane vita. Maana madhabahu za kifamilia, unaona ile wakati umeshinda, kuna watu wanapigana madhabahu ya familia mpaka wanaishinda. Okay, twende kwenye maandiko before niongee zaidi. Hapa ni Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Nataka tusome Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 12. Usikie vile Mungu alikuwa anaagiza wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati 12 kutoka mstari wa kwanza tutasoma mpaka 7, ama Deuteronomy 12 from verse 1 mpaka 7. Tusome. Hakikisha kila mmoja amepata Kumbukumbu la Torati 12 kutoka mstari wa kwanza. Tusome. Hizi ndizo amri na sheria ambazo ni lazima muwe waangalifu kuzifuata. Sikia, muwe waangalifu kuzifuata. Kwa hivyo ni sheria ambayo ni lazima ifuatwe katika nchi ambayo Bwana Mungu wa baba zenu amewapa kumiliki kwa muda wote mtakaoishi katika nchi. Unaona, hapa tumeongelea kuhusu mji wa ahadi, maana baba alikuwa anataka kupeleka wana wa Israeli katika mji wa Kanaani, mahali kuna mambo mazuri, lakini kuna onyo alikuwa anawapatia. Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli waende mahali pale wamiliki mahali pale. Lakini unaposoma hii maandiko, kuna kitu Mungu anawaambia, hizi ndio sheria nimewawekea, ambapo ni lazima muitimize. Haya, tuendelee. Mungu anawaambia vipi? Tusome polepole tafadhali, usiende mbio. Mstari wa pili. Haribuni kabisa kila mahali pao pa kuabudia kwenye milima. Sikia, haribuni kabisa kila mahali pao pa kuabudia kwenye milima mirefu, vilima na chini ya kila mti mkubwa, ambamo mataifa haya mnayokwenda kuchukua ardhi yao huabudia miungu yao. Angalia, Mungu tayari alikuwa ashaona kule mji wa Kanaani na nchi ambazo wana wa Israeli walikuwa wanafaa kuimiliki. Mungu alikuwa ameona tayari zile madhabahu ambazo zilikuwa zinatawala zile nchi. Hakuna mtu anaweza simama bila madhabahu, bila madhabahu. Hakuna mtu anaweza simama bila madhabahu. So kama una madhabahu ya Mungu, basi lazima utakuwa na madhabahu fulani ambayo inakusupport. So pale Kanaani na zile nchi ambazo Mungu alikuwa ametuma wana wa Israeli waweze kumiliki, walikuwa tayari wanaabudu miungu, walikuwa na madhabahu zao, walikuwa wanatoa watoto kama sadaka, walikuwa wanafanya mambo maovu mahali pale, walikuwa wanaabudu miungu yao mahali pale. Na ukiwasikiza utakuta kwamba zile miungu zilikuwa zinawasaidia, walikuwa wanakulia mahali pale, walikuwa wanaishi vizuri. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanatembea na Mungu ambaye hapendi sanamu.
Mungu ambaye amekuita wewe na Mungu ambaye anakupenda wewe na Mungu aliyekuumba wewe ni Mungu ambaye hako na wivu. Kama kuna kitu Baba hapendi, wewe mtu ambaye umeokoka na bado unaenda kwa waganga, Mungu hapendi ibada ya sanamu. Hizo kujifunga madawa bado unakuwa pale kwa nyumba na madawa, hizo ni sanamu. Mungu hataki utukufu wake ichukuliwe na chochote. Mungu anaweza. Ukiona Mungu hakutendei, usizurure kwa waganga, hizo ni sanamu. Ukiona Mungu hajashuka na kutenda jambo katika maisha yako, usilaumu Mungu, usilaumu wachungaji. Wewe ikawa makosa ni wewe, maybe huna imani ya kupokea hilo hitaji. So wakati mwingine unapoenda mbele za Bwana unaona mambo haiko sawa, rudi angalia maisha yako ya imani, imani yako iko sawa. So wana wa Israeli wakaonywa na Mungu, mahali mnaenda kule, akawapatia kazi. Ukienda mahali pale, mbomoe mahali pao pa kuabudia, vunjeni vunjeni hizo sanamu zao. Haleluya! Nisikize, ukitaka kufanikiwa wewe kama mwamini ambao umeokoka na unatumikia Kristo, lazima uwe na uwezo ya kubomoa ndio uweze kujenga. Kuna wengi mmeokoka na mmepitia katika familia ambazo ziko na madhabahu nyingi sana, familia ambazo zimetoa sadaka nyingi sana za sadaka ambazo hazifai pale katika familia. Kama katika familia zetu kule mahali tumetoka, sadaka hizo, kuna zile sadaka za tumbako, tumeona vitu vikifanywa, mila hizo ni sanamu. Sijui nini kifanyika, unanyolewa Jordan yote, hata sisi ilikuwa inafanyika kule. Oh my God, kulikuwa na madhabahu zina control familia. Tulipitia hapo, tulipitia katika hizo madhabahu, lakini kwa sababu nataka kuishi maisha yangu katika maisha yangu ya wokovu, ndiyo madhabahu pale kwa familia inasema ya kwamba watu wasiolewe wala wasioe. Ndiyo madhabahu pale inasema watu hawataishi miaka mingi pale kwa familia, lakini mimi nataka kuishi miaka mingi na nataka nioe, nijenge familia yangu. Utafanya nini? Lazima uwe na mamlaka ya kubomoa. Ubomoe ile kitu ilijengwa, ile madhabahu ilijengwa mahali pale, lazima ubomoe. Na haitakuwa kazi rahisi vile nyinyi mnakimbilia. Naonanga wengine mnakimbia kubomoa madhabahu za watu, na hata hujaangalia uhusiano wako na Mungu unakaa vipi. Umeenda tu kubomoa madhabahu hainuliwangi hivi hivi. Wewe umeenda kubomoa madhabahu za wenyewe, wewe mwenyewe hujui kutoa, hauna uhusiano yote ya viwango vya juu ya Mungu. Umeenda kubomoa madhabahu ambaye ilinunuliwa na mamilioni. My God. Madhabahu kuinuliwa, ingine ilinunuliwa, mtu alipoteza pengine mtoto ndio akaunua madhabahu yake. Wewe umeenda mahali pale na kibashaka yako pale. Ya? Unaenda mahali pale, kuna madhabahu watu wanainua kama wamegharamika. Ukienda mahali pale kubomoa, ya? Kama hujajipanga kiroho, unabomoa hiyo madhabahu kabla ufike katikati, wewe ndio unabomolewa mahali pale. Unakufia pale, unaondoka mguu mmoja juu, unakuja kuchukuliwa pale. Nini nikupeleka kule? Ni kwenda kubomoa madhabahu za wenyewe. Kitu ambayo inaitwa madhabahu si kitu ya kuchezea vile wengi mnachezea. Kitu ambaye inaitwa madhabahu. Kuna wengi mmeokoka, lakini hamjai kuvuta madhabahu za kweli, bado zinanena. Na wewe kweli ukiangalia unaona hii madhabahu zinanena. Madhabahu ziko na nguvu. Kanisa isipofundishwa kuhusu hizi madhabahu, Oh. Kwa nini Yesu alisema imeisha? Hiyo ujumbe ni Yesu alitoa akiwa msalabani. Unafaa uelewe ukiwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ujumbe ambayo Yesu alisema imeisha pale msalabani, ukielewa na hii mawazo yako utapotea. Yesu alisema imeisha kwa sababu gani? Tumepatiwa mamlaka sasa ya kubomoa.
Oh my God. Mamlaka tayari iko ndani yetu. Roho Mtakatifu ako ndani yetu. So muamini aina yote, mtu wote, mwokovu aina yote ambayo bado anakontroliwa na madhabahu za kifamilia, huyo muamini kuna kasoro mahali. Kuna kasoro uhusiano wake na baba, kuna question mark. Nataka inafaa iangaliwe. Nisikize. Maandiko inasema aje? Bomoa. Nasema aje? Haya, tuendelee. Tena mstari wa 3. Inasema, mstari wa 3 inasema, bomoeni madhabahu zao. Sikia. Bomoeni madhabahu zao. Maana hizo madhabahu ndio ingezuia wana wa Israeli wasisonge mbele, hata katika pia maisha yao ya kiroho na katika maisha yao ya utajiri. So Mungu aliwaongelesha before wafike kule, akawaambia mimi najua mahali mnaenda. Na wewe before ushuke pale kwa familia yenu, kuna wengine mnaulizana Mungu mpaka sasa, Mungu, kwani wewe haukuona mahali pengine mimi kuzaliwa? Kwa nini uliona tu nikazaliwa hapo kwa waganga? Alafu acha nikwambie kitu. Acha nikwambie kitu. Nashukuru Mungu, nyinyi mlio na huduma ndani yenu. Nyinyi mlio na huduma ndani yenu. Ukiwa na huduma ndani yako, huwezi kuzaliwa mahali pako sawa. Yesu alizaliwa wapi? Kwa boma ya ng'ombe. Wote kuzaliwa wapi? Hata yeye alizaliwa kwa nyumba. Yesu mwana wa Mungu alizaliwa kwa boma ya ng'ombe. Ha! Kuna mtu hajaelewa. Ukiwa na huduma wanangu, utazaliwa kama wewe ni nabii, utazaliwa kwa boma ambayo ni uchawi, watu wanaroga mpaka mchana pale. Kwa nini unazaliwa mahali pale? Na ukiwa mtoto mdogo, Mungu atalea huduma yako. Ndio mtoto mdogo, Mungu atalea, hata watajaribu kuwa wewe kurusha ajali, Mungu atakulea mpaka ile siku utafunguka macho ya kiroho, mpaka siku utajijua wewe ni nani. Ile masaa utajijua wewe ni nani, basi atakutuma sasa uanze kupigana nao vita wakati ushajijua kiroho. Huduma nyingi za watu zinachukuliwa si kwa sababu Mungu anakuwa ameacha watu, ni kwa sababu ya kiherehere. Watu kuna vierere nyingi sana. Hatutaki kusikia vile Roho wa Mungu anasema. Wewe unajua, niko na karama ya unabii. Unaangalia mtu sema hivi, dada, nimekuangalia kutoka tu kwa mguu yako chini mpaka juu. Nimeona wewe umelia sana. Ni nani kwao alii sana? Kuna mtu hapa alii? Kuna mtu hata ukiomba unalia. Kuna mtu akulia hapa leo? Acha nione mwanangu umeamka hapo uende kuambia watu umelia sana. Nataka kama ni unabii ingia deep cha mambo yako. Watu hatuongozi roho, ndio unaona kuna changamoto sana katika mwili wa Kristo. Hizi madhabahu hizi hazibomolewi, watu wanaenda kimwili. Wanaenda kimwili. Kimwili. Utaweza kuvunja hizo madhabahu ziko pale kweli? Kila mtu kuna madhabahu ziko kwao. Angalia, Roho wa Mungu aliangalia mahali wana wa Israeli wanaenda. Akawaambia kitu cha kwanza, bomoeni hizo madhabahu. Sasa nataka nikwambie, kila mahali kuna madhabahu na kila familia kuna madhabahu. Ndio maana Mungu leo amenipa hiyo maandiko na akaniambia nenda fundisha wanao kuhusu madhabahu za kifamilia. Nenda. Kuna madhabahu zingine ziliinuliwa wakati wewe hujui. Kuna zile madhabahu ziliinuliwa wakati ya mababu. Na hizo madhabahu zinanena mpaka leo hii. Unajua madhabahu unapoinua, na hata kuna wengine hapa mliinua hizo madhabahu before muanze kusimama katika wokovu. Na maybe mliinua madhabahu hamkujua. Unajua kwenda tu kwa mganga, kukaa pale kwa mganga, Kuchukua hizo madawa za uganga na kuleta pale kwako, unajua tayari ushainua madhabahu ya uganga kwako. So wengi mliinua madhabahu pale kwa maisha yenu na mjui. Ile siku uliamua kuokoka, hukuvunja hizo madhabahu. Ukiingia kwa wokovu ni vita. Wokovu si watu wanafikiria, ndio uweze kuona hiyo raha, upate hiyo raha. Tafuta mtu ambaye anaweza kukufundisha kuhusu kupigana vita. Wokovu si kuvaa suti na tai, wokovu ni vita. Oh, kuna mtu hajanielewa. So ukitaka uishi maisha yako ya raha katika ndoa, kuna madhabahu zingine inanena talaka. Madhabahu zikinena talaka pale kwa familia, unakuta pale kwa familia kunatokea vita tayari. Sasa unasikia wengine wanasema, hata sijui hii vita ilitokezea wapi, hatukukosana. Madhabahu lilinena kule talaka, madhabahu talaka ikanena. Madhabahu ya umaskini ikinena, hata kama umeajiriwa kazi miaka ngapi, unaanza kufutwa kazi. Ama madhabahu zingine ziko fani sana, inaweza kuruhusu kae kwa kazi, lakini utawahi save. Madhabahu ya umaskini inafanya hivyo, so inafanya kwa njia tofauti. Inaweza kuruhusu upate pesa ndio, lakini hizo pesa itakuwa ni kama kuna kitu inakuja kuchukua pesa kwa mfuko. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu ya umaskini iko pale katika familia, ina control maisha ya kifedha pale kwa familia. So hizo madhabahu lazima zivunjwe kabisa. Nani atavunja? Si mwingine, ni wewe ambao unasema umeokoka. So unasema umeokoka, hiyo wokovu fanyishia kazi, fanyishia kazi wokovu. Baba nakuombea, bomoa, wacha hivyo. Wacha nikushangaze basi, wacha nikushangaze basi. Katika maisha yako ya wokovu kuna kazi. Ukimalizana na madhabahu yako ile ya kifamilia mahali pale, oh my God, wacha niingie deep zaidi, deep zaidi. Asante sana Mr. Morris, simama tu. Napenda kutumia mfano wako, naamini Mungu atakubariki. Kwa mfano tuko hapa na mzee Mosi kwa mahali hapa. Umepigana kupigana na madhabahu, umepigana na madhabahu ya familia. Mara nyingi hizi madhabahu za familia, kulingana na vile Roho Mungu ananifundisha, hizi madhabahu zinaanzanga kunena wakati aidha umeingia kwa nyumba yako ama unaanza kushughulika katika maisha yako, ndio huwa zinaanza kunena. Madhabahu za umaskini, ya talaka, ya magonjwa zinaanza hapo tayari. So zikianza mahali pale, ama kwa mfano sasa, mtu ako na huduma, uko mahali hapo uko na huduma, unataka kufanya huduma. Before ufanye huduma, lazima uangalie kama kuna madhabahu inazuia watumishi wa Mungu wasiinuke pale kwenu. Na ukitaka kujua kuna madhabahu pale kwenu inayozuia watumishi wasiinuke, kuna wale mpo hapa hivyo, unajua familia yenu wengi ni wachungaji, kuna watu fulani wachungaji, na unapoangalia nini wamefanya katika maisha yao ya uchungaji, kuna wengine walienda wakashuka, utajua hapana, kuna madhabahu katika familia yangu inayozuia watumishi wasiinuke. So wewe utaanza kuinuka, utaanza kubeba wokovu kama hawa, unaanza kubeba wokovu na njia tofauti, ili uweze kuenda kukomboa familia mzima, kukomboa wachungaji, manabii walio katika familia yenu, kuwakomboa na kuwainua. Si kazi rahisi. Lazima uwe mzee kijana ambaye anaweza panda katika ulimwengu wa kiroho na ubebe moto ambaye si ya kawaida, ubebe moto ya kuchoma na kuteketeza kila madhabahu zote. Nisikize, angalia hizo madhabahu zinapoinuka, unaona? Kwa mfano sijui nitaelezeaje. Haya, so unapigana na madhabahu ambayo imetoka katika familia yenu, unapigana. Haya, kumbuka pale kwa familia yenu kuna madhabahu ambazo zimetoka zaidi ya mama. Nisikize vizuri sana. Tuko pamoja kanisa? Sikize vizuri sana. Ndio maana sikuleta hii mafundisho Sunday, nimeleta leo. Haya, wewe unapigana na madhabahu. Maybe maisha yako ama ile changamoto unapitia, Kuna madhabahu ambayo imesababisha haida madhabahu imetoka kwa laini ya mama ama laini ya baba. Sasa hiyo yote ni lazima uwe umefunguka macho ya kiroho ya kuangalia hii shida ulio nayo inatoka wapi? Inatoka wapi? Haya, anza kupigana, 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 kupigana. Wakati umemaliza vita ama wakati kuna ushindi kanatoka, hata kama ni kidogo, utaona unaanza kufunguka, utaona kuna breakthrough. Ukiona kuna breakthrough, usikufe moyo wala usikatishe maombi, useme mimi sasa nitakuwa mchungaji sasa si nime no, bado bado bado. Haya, mama watoto wakikuja mahali pale, sometime mara nyingi wakati uko na huduma huwezi letewa mtu mzuri, analeteangwa mtu ambaye ni kisirani. Amen. Kwani nimegusa wapi? Tulia tu, ni mfano natoa. Unajua kuna mfano mwingine inaingia mpaka unabii. Pole. Asante. Unaletewa mwanamke ambaye ni kisirani. Na si ati ni kupenda kwake, no. Madhabahu amekuja kwako na madhabahu ya kutoka wapi? Kwao. Na kutoka kule kwao kuna madhabahu ya baba na madhabahu ya mama. Haya, unaweza letewa mtu ambaye hawezi kuomba, hajui mambo ya kanisa. Sasa unakuta shetani akitaka kuataki wewe anapitia huyu. Kwa sababu imani yake iko chini. Na wewe unataka kusimama katika maisha yako. Uone raha, uone watoto wamesoma, uone watoto wamefanikiwa, utafanya vipi? Kuna mtu namfundisha siri hapa hivi ya kiroho. Haleluya. So ile kitu tutafanya, ukiona huyu mwenye uko naye amekasirika, wewe usione kama ni yeye. Bila madhabahu za kwao, hata kama ni kufunga funga. Je, pambana hizo madhabahu. Haya, si utashinda hizo madhabahu. Ukishinda hizo madhabahu utajua. I am telling you, utajua. Ukishinda hizo madhabahu, raha itaingia katika maisha yako. Raha, na chochote utakachoshika na mkono yako itanawiri. Sababu umepigana vita. Sasa kutoka mahali pale, sasa wewe utaanza kuinua madhabahu sasa. Usikae hivyo. Maana haita maadui watainua madhabahu zao. So ukishamalizana na familia yako, ushamalizana, nimeelezea hivyo ndio nimalize haraka haraka. Sababu ni story refu. Haya, ukishamalizana na yote, kuna madhabahu tayari. Unaona kwa mfano, kuna dada ambaye amesema hapa amehamia kwa nyumba tofauti. Unaona? Vile amehamia kwa nyumba tofauti. I'm telling you, kila mahali kuna madhabahu. Kila mahali kuna madhabahu. Ukiama ukisema ati hapa hapa kwa sababu uhamie kule, kule pia kuna madhabahu yake. Na ukienda mahali pale, beba moto ikiwezekana, ongeza moto zaidi, choma madhabahu kule. Haleluya. So madhabahu itakuwa inainuka, inainuka kwenda kinyume na maisha yako, kwenda kinyume na mapenzi ya Bwana katika maisha yako, kwenda kinyume na chenye umebeba. Maana kama umebeba nyota, hata uingie wapi unajulikana umebeba. Kama wewe ni mtumishi, hata uende mahali wapi, hata ujifiche wapi, itajulikana kuna kitu ambayo umebeba. Ndio maana kuna wengine mnaingia mahali hamjulikani, kidogo mnapigwa vita, unashangaa hapa ni vipi? No, wameona nyota katika maisha yako. Nyota ni kitu ambayo ina shine, ina shine. Na kuna wale wachawi wa waganga wanaojua kusoma nyota, so wataona nyota yako. Sasa wewe utafikiria ama wewe ndio unakosea watu, kumbe hapana, wameona nyota katika maisha yako, so wanaanza kupiga hiyo nyota vita. Haleluya! Sasa kama wewe ni mjanja, wacha nikufundishe kitu. Ukitaka uweze kuishi katika hii dunia ambayo mambo ni mengi, beba moto hapa. Beba moto! Thank you, asante Keti. Beba moto! Beba moto! Beba moto. Kuna wengi tunaenda tunavunjana madhabahu, fire fire, na hiyo fire hata hakuna ndani yetu. Hiyo fire hakuna ndani yetu. Kuna wengi mnaenda kutoa sadaka ya kuvunja madhabahu. Sisemi kutoa sadaka ni mbaya. Unakuta wengi wanatoa hiyo sadaka lakini hawana imani. Wamefuata umati, wamefuata watu vile wamesema. Hawana imani hata kutoa hiyo sadaka. Unakuta mtu anatoa tu ndio hiyo shida imuondokee, lakini hiyo shida iondoke, nataka pia imani.
So madhabahu za kifamilia, wewe ambao umefanikiwa kufika hapa leo hii, sitaki kujua ni mgeni ama wewe ni nani, hii ujumbe inaingia kwa kila mmoja. Kila mmoja anafaa kubarikiwa mahali hapa na kuinuliwa. Leo nakufundisha kitu. Ndio umetoa sadaka, ndio umeombewa, lakini leo ukitoka mahali hapa hivi, jiite mkutano, fungua macho yako ya kiroho, anza kuangalia familia, angalia familia, ndoa ziko kwenye hii familia. Utajua kama hakuna, utajua kuna madhabahu ya talaka pale. Watoto wanasoma kweli katika familia? Ukiwa watoto wanamaliza, let me tell you, wengi mnajua kinachokula familia yenu, lakini bado mumelala usingizi. Waamini ambao mnapenda usingizi, bado umelala kwenye usingizi. Wanaamkanga saa 6 ya usiku kuongeza nguvu katika madhabahu zao, lakini wewe saa 6 usiku ndio mwongorota, unaota mandoto kifulai juu, shindwe. Shida inaendelea pale kwa familia, maangamizi inaendelea, madhabahu zinaendelea kuharibu. Wewe unaona, na kuna wengi mumeonyeshwa nini kinaenda pale kwa familia, nini kinaenda pale kwa familia. Wengi hata muonyesha kuna madhabahu ya uchawi pale kwa familia, wengi muonyesha. Ukionyeshwa ya kwamba umevaa sare ya shule, eh? Sare ya shule, hauna viatu na umerudishwa primary, na wewe ni university material, umesoma university, kuna ma degree ama umesoma college, na usiku ibilisi anakurudisha wapi? Primary. Yaani shetani ananga adabu, hata angekurudisha college at least.